Presha zinazoendelea kwenye klabu ya Simba zinaweza zikachangia kwa asilimia kubwa katika dirisha kubwa la usajili kuachana na mchezaji huyu Ladack Juma Chasambi. Yeye ni binadamu, lakini pia pengine yale maneno, kashfa zinazoendelea kwa mashabiki na hata kwa viongozi ndani ya klabu ya Simba zinaweza zikatoa pia nafasi pekee kabisa, na hii inaweza ikachangia kumtoa hata kwenye mchezo kijana huyu mdogo ambaye bila shaka kwa taifa la Tanzania linajivunia, na kutokana pia na aina ya kipaji alichonacho, bila shaka nafikiri ni swala ambalo inabidi klabu ya Simba wakae na kulitafakari sana. Yani katika dirisha kubwa la usajili, amini usiamini, yani kuna nafasi pekee kabisa kwa Ladack Juma Chasambi kuvutiwa na klabu ya Wananchi. Tayari maneno gumzo, lakini pia na kashfa nzito anazopewa kijana huyu kwa kuweza kutuhumiwa kula mlungula, kwa sababu asilimia kubwa kwa sasa wanachokiamini klabu ya Simba ni kwamba kijana amekula pesa, kijana amekula mlungula, na kijana pengine ameonekana kuwa ni mamluki kabisa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba pengine katika dirisha kubwa la usajili kuna nafasi kubwa ya Ladack Juma Chasambi kuondoka kwenye klabu ya Simba na kuelekea kwenye klabu ya Wananchi kwa mistake iliyoweza kujitokeza kwenye mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Bila shaka nafikiri Chasambi sio kwamba ndio atakuwa ni mchezaji wa kwanza kufanya mistake kama ile, kwa sababu kiuhalisia unaweza ukamlaumu yeye, lakini pia ilibidi pia mtu uweze kumlaumu pia hata golikipa ambaye ni Musa Kamara baada ya kuweza kuomba mpira lakini alishindwa kuweza kucontrol vizuri. Kwa hiyo watu wanaweza kumlaumu tu Ladack Juma Chasambi, lakini pia kiuhalisia yeye sio kama ndo alikuwa ni main character wa issue kama hiyo, kwa sababu ukijaribu kufuatilia moves zote unaweza ukaona kabisa kwamba kijana hakula mlungula wala kijana hakula pesa yoyote, na hata vile ambavyo watu wanavyoanza kumtania na kumsema kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine yeye ni mamluki ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, maanake ni kauli zinazomshusha morali ya kupambana na zinashusha pia hata uwezo wake na kutengeneza presha kubwa pindi anapokuwa katika michezo tofauti tofauti. Hivyo hii inaweza ikawa ni sehemu kubwa ya kuweza kuchangia kwa Ladack Juma Chasambi kufanya maamuzi magumu kuachana na klabu ya Simba na kwenda kwenye upande wa pili wa kikosi cha Dar Young African. Sasa nafikiri ni swala ambalo limeweza kwenda mpaka kwenye uongozi wa klabu ya Simba hivi sasa ninavyozungumza, kwa nukuu zilizoweza kuwepo ni kwamba tayari pia klabu ya Simba ilifanya pia kikao cha siri kuangalia zaidi kuhusiana na mchezaji Ladack Juma Chasambi. Pengine hofu imeweza kutawala kwa uongozi, wakianza kuamini kijana huyu anaweza akawa anatumika na klabu ya Wananchi. Kwa hiyo watu wanaamini na hata uongozi unaamini kwamba ni wakati wa kuweza kufanya utulivu na umakini zaidi kuweza kumfuatilia kijana huyu na kuhakikisha kabisa kwamba kama endapo atakutwa yeye ni mamluki, basi kuna asilimia kubwa kwanza kwa Ladack Juma Chasambi kupewa adhabu na klabu ya Simba, ambapo inaweza ikatokea hata kuto kucheza mechi hata zaidi ya tano ambazo zinaweza zikamfanya kijana huyu pia hata kiwango chake kuweza kushuka. Lakini pia kama itabainika hivyo, pia inaweza ikamgharimu zaidi, kwa sababu tayari hata yale mapenzi kwa viongozi, mashabiki na hata pia wadau wa soka wataona kabisa kwamba ni kijana ambaye tayari mapema ameshaanza michezo ambayo katika soka la Tanzania ni michezo ya kawaida. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.